Mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba barabara ya Nairobi Expressway imerejelea shughuli katika vituo vya reli vya Mlolongo, Syokimau na Standard Gauge, ingawa kazi ya kurejelea uharibifu uliotekelezwa wakati wa maandamano ya Jumatano iliyopita inaendelea. Katika taarifa hii leo kutoka kampuni ya Moja Expressway Limited iliwataka madereva kuzingatia kazi inayoendelea na kuendesha gari kwa viwango vya mwendo vilivyowekwa. Waandamanaji walifunga barabara kuu ya Mombasa Jumatano na kuharibu grili za chuma zinazotenganisha barabara ya Expressway wakipinga nyongeza ushuru iliyotishwa na kiongozi upinzani Raila Odinga. Waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen wiki jana alisema kuwa uharibifu uliofanywa kwenye barabara ya Nairobi Expressway unaweza kuwa zaidi ya milioni 700. Aidha, alisema uchunguzi unaoendelea tayari umefanikisha kukamata watu zaidi ya 50 na wengine zaidi wanatarajiwa kukamatwa kutokana na uharibifu huu.